Barely 13 months to the August 9th general election, former Prime Minister Raila Odinga has hinted at a fifth stab at the presidency. Just Wednesday, Raila outlined a 15-point agenda he thinks can help propel him to power. This is contrary to a perception by his rivals that he spent his last bullet in 2017.
Mimi sikusema niko na risasi moja. Nyinyi wa nini?
Ni sisi, waandishi wa habari.
Nyinyi mlikuwa mnasema ati baba yako na risasi moja tu. Eh? Eh. Mimi sijasema zile risasi moja. Eh? Mimi niko na magazini kubwa.
Political pundits have opined that the handshake with President Uhuru Kenyatta is likely to lead to an endorsement from the president, a point he denies.
Lakini mimi sijasema mimi nataka endorsement. Sitaki endorsement ya Uhuru.
The former prime minister is keeping hope alive that the BBI will get the green light from the courts, saying the quest for amending the constitution is still on course.
Referendum ni kitu ya mwezi moja tu. Wiki tatu, wiki nne, referendum inafanyika. Nchi kama Uswisi ni saa nyingine wanafanya mareferendum 5 kwa mwaka moja. Nchi zingine zinafanya mbili mbili huko Ulaya kwa mwaka moja. Kwa nini Wakenya wasiwezi kufanya referendum moja ndani ya mwaka moja?
Raila also scoffed at claims that Deputy President William Ruto aided him in his presidential bid in 2007 that earned him the Prime Minister post in the Grand Coalition government.
Nilisaidia Raila Amolo Odinga mpaka akawa Prime Minister. Siku hiyo nilikuwa mtu mzuri. Wakati ile mimi nasaidia watu wakubwa nilikuwa mtu mzuri. Saa hizi nimesema hata hawa wadogo jameni tuwasaidie.
Kwa hivyo sio ati yeye alinisaidia. Alijisaidia yeye mwenyewe. Alitafuta na mimi tukafuta. Sisi tulikuwa na wenda pamoja. Sio eti yeye ndiye alikuwa anasaidia mimi. Na msaada je?
The two leaders have been trading salvos lately over corruption allegations, with Raila saying he will rid the country of corruption if he ascends to the top seat. Akisa Wandera, KTN News.